Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Gladness Alois Mboya, mwenyeji wa Moshi. Niliwahi kuolewa na mume wangu mmoja aitwaye Robert Masabalonga ambaye alikuwa ni askari mstaafu. Baada ya kufariki nilimkuta na mke wa kwanza, nilimkuta alikuwa ameoa mwanamke wa kwanza akafariki siku za nyuma, sikuwahi kumuona mwanamke. Baada ya kufariki akanieleza kuna watoto wengine ambao aliwahi kuwazaa na wewe mke wa kwanza, wote akawa amenionyesha. Na baadaye tuliishi vizuri ile familia yake. Baadaye mzee alipofariki mwaka 2015, kweli nilipitia changamoto sana. Nikaanza kufukuzwa kwenye ile nyumba. Maana nilikuta nyumba haijaisha, tukaikarabati baada ya kupata watoto wawili 2011 na 2013. Sema sababu mzee ni askari, nirekebishe hii nyumba kwa ajili ya upande, kwa ajili kodi ya watoto. Basi baadaye wale watoto walikuwa ni wakubwa, wameshaolewa, wameoa, wakawa wanakuja pale nyumbani kusalimia. Lakini baadaye mzee alipofariki, akasema mama rudi nyumbani, nyumba haikuhusu. Sasa kabla hapo alazwa Lugalo, wakaniachia marehemu mwenyewe nikaa nahangaika naye. Mashemeji wakaja wakatafuta hati za nyumba kule ndani, wasema tunaomba hati. Sasa mimi sifahamu hati zilipo. Basi pale baada ya kukosa hati, wakaanza kukodisha ile nyumba sasa. Amekuja kunishtua house girl, ananiambia mama nitakuwa urudi Moshi. Umeona? Wapangaji wanakuja na vitanda. Kweli mjane nimefiwa tu, hata siku ya tatu haijaisha na nafukuzwa kwenye nyumba. Kweli nipitia changamoto, tukaanza kufungua mirasi mahakama ya mwanzo. Umeona? Baada ya kufungua mirasi tukatolewa wasimamizi wawili, mtoto wa marehemu na mimi. Pia hawakukubaliana na ile unanili hukumu hiyo iliponipa mimi. Basi kaendelea vurugu, changamoto, kupigwa ile kwenye ile nyumba na nyanyasika, mahabusu kila siku nalala na hao watoto. Mwishoni nimetembea kwa mahakimu, kaonekana ile nyumba iuzwe ili kila mmoja apate haki yake kuondoa mgogoro. Jambo ambalo hukumu hiyo ilipotolewa kutoka mwaka 2016, nyumba imeshindwa kuuzika mheshimiwa. Nimezunguka kwanza mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, wanaweka mawakili mahakamani. Mimi sina hela. Mimi wakili wangu alikuwa na msaada wa sheria, Wilaki. Wanaweka wakili wa kwanza, nashinda kesi. Kila nikishinda utekelezaji hamna. Wakaweka wakili wa pili, ni hela tu hizo, milioni 2, milioni 3. Nikashinda. Kwa kweli niliposhinda, kila siku nikishinda kesi najirudia, nikaenda kwa mheshimiwa Jaji Mgeta, alikuwa ni msajili. Kwa nikamueleza mheshimiwa. Baada ya kumueleza mheshimiwa akapiga simu kwa hakimu wa mkoa. Akasema naomba ile shauri lifutwe hapo mahakamani, mama hiyo nyumba ikauzike, mama apate haki yake. Jambo ambalo Jaji Mgeta aliponisaidia mwaka 2017 ile kesi ikawa imeisha tarehe 31. Ilipoisha hukumu ikarudi, wakasema aliporudi mahakama mwanzo Kawe, wakasema tuna mteja wetu. Baada ya kuuza katika valuation ya ile nyumba milioni 88 ndio ilifanya valuation, wakasema tuna mteja wetu wa shilingi milioni 200, tutaki mahakama iuze nyumba. Kwa sababu basi wakati dalali anarudi pale, faili inaporudi pale mahakama ya mwanzo, mpelekeni mteja wenu pale. Faili iliporudi mahakama ya mwanzo, kiukweli nasikitisha. Hakimu akasema Gladness, hakimu anaitwa Gladys Anthony, mahakama ya mwanzo Kawe, funika kombe mwanaharamu apite. Nenda mkakaa na huyo mteja muuze, badala ya kuuza milioni 84 muuze milioni 200 au milioni 300. Mteja alitoa sharti lake, mteja ambaye alikuwa amemtafuta bwana mmoja anaitwa Dr. Lema. Tukaenda tukamwambia basi baba, tunaomba ununue ile eneo. Akasema nataka karatasi ambayo inaonekana kwamba kesi imeshafutwa mahakamani. Ufute kesi ndio uje na karatasi ambayo inaonekana kwamba umefuta kesi. Sitaki kununua mbele ya mahakama. Basi ikawa changamoto. Kutoka pale tukarudi kwa hakimu. Akasema hakimu, yule baba amesema tufute kesi. Amesema naomba kupata haki za watoto hizi, naomba mahakama yako nisimamie kuuza hiyo nyumba, kila mmoja apate haki yake. Jambo ambalo baada yule tajiri kuchukua ile karatasi ile ambayo anasema tufute kesi, nikawa na ile kopi yake ile, nikarudi kwa mheshimiwa kuja kutamaki, nyumba imeshagushiwa nyaraka TRA, majina ya marehemu. Ile nyumba tumefungulia mirasi, majina ya marehemu, majina anasoma jina la mtoto wa marehemu Emmanuel R Masaba, namba ya nyumba inasoma TRA. Nikarudi kwa hakimu nikamwambia hii mirasi tumetolewa wasimamizi wawili, bado mali haijakuwa kwa ya mtoto, mali haijakuwa kwa ya kwangu. Nachomba mheshimiwa, naomba nisimamie, naona kuna hali ya sintofahamu hapo. Akaniambia kuna shida gani kama amegushi nyaraka nyumba itauzika tu Gladness. Basi baadaye wale madalali wampiga mnada kwa miaka 3. Dalali wa kwanza aitwaye Sambo Kushenimati, dalali wa pili aitwaye Makata Court Broker Sensitive. Wote madai yao wanasema wamekosa mteja. Jikoni nikawa nazunguka, nimezunguka miaka kutoka 2016, 15, 16, 17, 18, 19.
Nazunguka na watoto, napigwa kesi za jinai mara kwa mara, vituo vya polisi mahabusu. Yakawa maisha nimehatarishwa yale maisha, hata kuishi pale nyumbani ikawa ni shida pia. Nikaja Dodoma bungeni 2017 hiyo. Kufika pale bungeni nilikuwa na watoto. Kwa kweli nikaita nimuone mbunge wangu HALIMA MDEE, marehemu Gertrude Rwakatare, nikamuona pale bungeni Dodoma. Nikawa nimemuelezea, simsemi mbele za haki, sasa ameshatangulia mbele za haki. Akaniambia mimi sio mbunge wako mimi. Mbunge wako HALIMA MDEE. HALIMA MDEE alikuwa anaingia pale bungeni. Nikamwambia mheshimiwa, mimi mwananchi wako nimekuja na matatizo ya utekelezaji wa mirathi. HALIMA MDEE akaniambia mimi siwezi kujua kama ni mwananchi wangu, rudi jimboni kwangu. Niko na watoto mheshimiwa pale bungeni. Rudi jimboni kwako. Kweli akaniacha pale Dodoma, mimi nikabaki nahangaika. Hatimaye nikaenda kwa waziri mkuu Kassim Majaliwa. Nikaona na wasaidizi wake wale, kawaelezea na dokumenti zangu ambazo nilikuwa nazo za kushinda kesi. Kaambia mahakamani nimefika lakini utekelezaji haufanyiki. Akaambia kwa mkuu wa wilaya umeenda. Akaambia kwa mkuu wa wilaya nikifika pale nanyimwa kumuona, ilikuwa ni mkuu wa wilaya Ally Hapi. Nanyimwa kumuona. Na wale wanasheria kuna Geoffrey yule. Nikifika pale wananiblock tu. Leo hamna shida, hauwezi kumuona mkuu wa wilaya, una shida gani? Nazungushwa tu. Basi wale wakampigia mkuu wa wilaya simu kusema mbona mama amefika huku? Kuna shida gani? Akasema mimi sina taarifa hizo. Akasema huwa akija hapo kwako ananyimwa kukuona. Sasa basi namuomba aje, mimi nitashughulikia hilo tatizo lake. Kweli nikatoka Dodoma pale nikapewa nauli shilingi 20,000 kwa Kassim Majaliwa, kwa Majaliwa waziri mkuu. Nikarudi Dar es Salaam. Niliporudi Dar es Salaam kaenda kumuona mkuu wa wilaya kama nilivyoagizwa. Mkuu wa wilaya baada ya kumuelezea akasema sasa kama pale nyumbani imekuwa shida kuishi, nitakutafutia kuna kituo utaenda kuishi na watoto wakati ninashughulikia jambo lako kwa muda wa wiki mbili. Kanitafutia kituo kiko Magomeni Umla Overnight Center. Nikawa niko pale na watoto. Mkuu wa wilaya akaandika barua dasi, akamwambia dasi andike barua za kuwaita wale watu, madalali wa mahakama wote pamoja na watoto wa mume wangu na wenyekiti serikali za mtaa. Tukakaa kikao. Yule tajiri hakufika, yule mfanyabiashara yule ambaye ndo alikuwa alinunua ile eneo. Alipofika mkuu wa wilaya akasema, dalali, mbona hujauza hiyo nyumba mpaka sasa hivi? Akasema oh, mama alishinda kesi lakini walisema na mteja wao, wakakaa na mteja wao, lakini kaonekana baadaye yule mteja akasema atanunua kwa milioni 50. Kwa nikabaki nambembeleza, dalali anaongea hivyo. Akamuuliza, wewe umetumwa ukauze nyumba na mahakama. Kwa nini usiende kuuza na kumbembeleza mteja? Kuna nini? Tafutia vibali vyenu vyote, msimsumbue mjane. Nachoomba asubuhi mrudi mahakamani wote ukatekeleze hukumu. Ilikuwa siku ya Jumanne. Hawakufika mahakamani wote. Nikaenda mahakamani mimi peke yangu sababu ndio mwenye shida. Nikiwa natokea kwenye kituo cha Magomeni hicho. Nilipofika mahakamani nikamuelezea mheshimiwa. Nilikuwa tulikaa na mkuu wa wilaya isiwa Kinondoni. Lakini tuliambiwa kwamba turudi asubuhi, dalali aje aendelee na kazi, lakini naona hawajafika. Hakimu Gladys Anthony akaniambia, mimi siwezi kujua uko nanili kwa kikao mchokaa na mkuu wa wilaya inanusu nini mimi? Andika samasi ya kuwaita waje hapa. Basi nikaandika tena barua, nahangaika kila siku hivyo kuzunguka, nauli zenyewe ni shida, nahangaika na watoto, niko kwenye vituo. Kule sasa masi wiki mbili siku 14 zimeisha, akafika dalali pamoja na wale watoto wa mume wangu. Walipofika hakimu akasoma yale malalamiko ambayo niliambiwa niandike. Aliposoma dalali akanyosha mkono, Sambo Kushinmati, anaitwa Baruti, akasema mheshimiwa, naomba kuongea. Akamwambia ehe, nakusikiliza. Mheshimiwa, naomba nijitoa katika shauri hili. Akaambia unajitoa hutaki tena kuuza nyumba? Akasema sihitaji, mama ni msumbufu sana, mara anaenda Dodoma, mara anazunguka kwa viongozi wakubwa wakubwa, na hiyo nyumba haitauzika. Kama siposhirikiana waende wakakaa na utajiri wambembeleze, mimi najitoa, hiyo nyumba haitauzika. Haya, nisainie hapa. Akasaini faili, akajitoa. Hakimu akaniambia msimamizi namba 2 unasemaje? Nikamwambia mheshimiwa, mimi nilikuja mahakamani kutaka msaada. Na kama dalali kajitoa, dalali ni wa mahakama yako tukufu. Nachoomba tu kutekeleza mimi nipate haki ya watoto wangu mheshimiwa, nazunguka kwenye vituo. Basi nakwambia usifike tena mahakamani. Naomba takutafutia dalali mwingine, usifike mahakamani, nyumba itakuja kuuzika. Basi mimi nikarudi nyumbani. Cha kushangaza na hali ambayo sitofahamu iliendelea, walipo dalali alipopewa na nakala zile za kuja kuchukua oda ya kuuza nyumba, huyo dalali wa pili sasa Makata sensitive court broker akapewa majina tofauti. Mume wangu anaitwaga Robert Masaba Longa, lakini ile oda aliopewa ile imeandikwa Robert Osaka na imesainiwa na hakimu. Aliponipigia simu kuja kuweka notice, nikasoma zile oda, nikamuuliza mume wangu anaitwa Robert Masaba, unakuja kuuza nyumba ya nani? Mbona hapa imeandikwa Osaka? Akaniambia mama, usinisumbue, wewe ndio umefungua kesi mahakamani. Nikasema hapana, sio hivi.
Katika kwenda kuchapisha matangazo, naye dalali wa pili tena akatoa gazeti la Habari Leo. Akanambia, mama, nunua gazeti, nyumba nitakuja kuiuza siku fulani. Naye pia akakosea. Baada ya hakimu alikosea akaandika Robert Osaka, naye akaandika Robert Asana kwenye matangazo ya Habari Leo. Nikamuuliza tena, katika gazeti ulilotoa hakimu alikosea kwenye oda, na wewe tena umekosea umeandika Robert Asana. Hii nyumba itauzikaje? Mama, usinisumbue kama vitu, tusopishe mnada, tuanze tena upya. Kiukweli nikasumbuka. Na yeye ameuza nyumba mara tatu akidai amekosa mteja. Kwa kweli nimezunguka, nimechoka kuzunguka kwenye vituo kule. Hatimaye kuna siku moja sasa Mheshimiwa Rais alikuwa anazindua barabara ya njia 8 Kimara Stopover. Mheshimiwa Rais, ikabidi niende kwenye ile ziara. Nilipofika pale nilikuwa na dokumenti zangu, nilikuwa natokea kwenye kituo, nikahitaji nimuone Mheshimiwa Rais. Wale usalama wa taifa waliokuwa siku zile wakasema huwezi kumuona Mheshimiwa Rais, toa hizo karatasi zako kopi na majina yako, uandikishe majina yako yote matatu, na unapokaa then tutakupigia simu. Basi nikafanya hivyo. Nilipofanya hivyo nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu sijapata simu. Kweli watoto walikuwa wasome huko kwenye kituo, sababu nilikuwa kwa muda na mheshimiwa hadi yapi kwa wiki mbili. Nikazaa miezi 9 bado nilikuwa kwenye kituo. Nilipoona hawajanipigia simu nikaenda pale Ikulu tarehe 4 Januari 2019. Nilipofika pale Ikulu nikaingia pale nikawauliza, nikaandikisha vizuri. Wakaniambia una shida gani mama? Nilikuwa na watoto wangu tarehe 4 Januari. Nikaambia mheshimiwa kwa siku alikuja kuzindua barabara pale nanili nje ya Kimara Stopover. Mkasema watu haturuhusiwi kumuona, tuandike makaratasi mje kufuatilia majibu yangu yako vipi kuhusu utekelezaji wangu wa mirathi ya kupata haki za watoto wangu. Akasema barua ulimpa nani? Nikasema nyinyi mnavyokuwa kwenye usalama mtaweza kujua ni nani. Ye barua bado uandike nyingine mpya. Nikasema jamani, mimi nimechoka sasa hivi nazunguka na hao watoto. Walivyoona naongea ongea pale, nikaanza kulia. Ghafla ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 4. Wakaja wakanikamata wale usalama pale. Wakasema nimefanya fujo Ikulu, nikakamatwa na watoto wangu hawa. Nikapelekwa moja kwa moja Central, kituo cha polisi Central. Nilipopelekwa pale Central nikapokelewa, wakanikabidhi kwa afisa mpelelezi wa wilaya anaitwa Afande Dennis. Wakasema mama, umefanya fujo Ikulu? Nikasema hapana, sijafanya fujo. Nikaelezea ilivyokuwa tangu mheshimiwa alikuja kuzindua barabara, nikanyuma kumuona. Ah, kwa hiyo ulikuwa unadai haki, hebu nishazo karatasi. Wakapikua pikua makaratasi yale yote. Wakaona kweli ushindi nilizoshinda nakala za hukumu. Basi kaa hapo. Wale usalama wa taifa akasema mama, sisi tunarudi, tulia hapo utasaidiwa. Cha kushangaza nilipokabidhiwa pale kwa Afande Dennis, akaondoka, nikalala pale chini na watoto Central pale. Nikalala Jumamosi, kutoka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, sijui pa kuelekea. Hatimaye sasa na zunguka zunguka nikapandisha kule juu, kuna afande mmoja anaitwa Debora. Nikamkuta. Nikamwambia mimi nililetwa hapa na usalama wa Ikulu, lakini nikabidhiwa afande mmoja. Ah, wewe ndio yule ukabidhiwa na Dennis? Akasema ndio. Sasa mama, hiki shauri lako liko mahakama kuu huko, sisi cha msingi hapa sasa una sehemu pa kukaa. Nikasema niko kwenye kituo kule, lakini pia na muda umeenda pia kwenye kituo, hawataki watu wazima, wanahitaji watoto. Sasa basi ngoja tufanye jitihada tukupeleke kwenye kituo, kuna kituo fulani cha Ilala. Tutakupeleka kule afu tutafuatilia swala lako kwa jaji. Kapigwa simu kwa jaji, wakasema mpigie simu kwa katibu wa jaji aitwaye Ndunguru. Kweli nikanyanyuliwa pale na huyo afande Doris, nikapelekwa kwenye kituo kwenye ustawi wa jamii, ustawi wa jamii wa Ilala. Akanipokea Joyce, anaitwa Joyce Makete, ustawi wa jamii wa Ilala. Na yeye akasema kuna kituo fulani kiko Vingunguti, utaenda kukaa pale mama ufuatilie swala lako mahakamani. Akasema hamna shida, mahakama kuu tushaongea na katibu wa jaji. Nilipopelekwa hapa kwenye kituo cha Vingunguti kaka, hiyo kutoka hiyo nilipotoka hapo Central. Nikakaa pale tarehe 13 ndio nikaonana na katibu wa jaji, niweze kumuona jaji atatue tatizo. Tarehe 13 nilipofika sikupata na chance ya kumuona jaji. Alikuwa jaji kiongozi. Nafika pale yule mheshimiwa Ndunguru akiniona, mama mbona msumbufu, tumeshaongea na hakimu wa wilaya Frank Mushi, kwanza hiyo nyumba inasumbua kama vipi, mtafute sijui nini na nini. Yaani anipi nafasi tena kumuona jaji. Kwani usumbufu tunazunguka. Nikamwambia jamani, niko kwenye kituo na juzi mimi nilikuwa nitoka Ikulu hivi na hivi. Sikupata nafasi ya kumuona jaji. Nikaendelea kukaa kwenye kituo, nazungukia mahakamani kwa wakuu wa wilaya, kila sehemu nazunguka bila kupata nauli aina yoyote. Muda ukaisha pale kwenye kituo, nimekaa kama miezi 9 pale Vingunguti. Nikaenda kwa mkuu wa mkoa hapo Makonda.
Siruhusi kumuona kabla zoezi lake alitoa la wanawake kusikiza wanawake wa matatizo. Nilipata namba ya 284. Nilienda pale nikalala na watoto. Nilipopata sikuweza kumuona mkuu wa mkoa, nikapewa kwa wanasheria. Wanasheria na wenyewe wazungu kusema jambo liko mahakamani. Mahakamani na kwenye ndio hivyo utekelezaji haufanyiki. Basi kwa kweli nikawa nimechoka. Kutoka 2017, 18, 19 bado niko kwenye vituo hicho kituo cha Vingunguti. Nakumbuka 2019 mheshimiwa akaja Vingunguti kwenye kiwanda cha Malapa, Mheshimiwa Rais, kiwanda cha Malapa pale. Basi nikabeba dokumenti zangu tena sikuchoka. Nikafika pale. Kulikuwa kuna geti la kuingilia, mheshimiwa alikuja kuzindua na ni kiwanda cha Malapa Buguruni pale. Nikasema sababu ni karibu niko kwenye kituo, niende kama nitabahatisha kumuona mheshimiwa rais. Nilipofika tu sababu ameshanijua wale usalama wote wa taifa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.